Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuzitazama zile zilizo hapa na kutendeka kwa mitandao ya kijamii. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili mwanafamilia wa HNT Media. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetufikia leo kuhusiana na tetesi za sajili hapo kuna kikosi cha Young Africans, na sisi tukasema kwamba tukuletee ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Ebana, unaambiwa mambo yanakwenda vile ambavyo viongozi wa klabu ya Young Africans wanapenda, yani kwamba mambo wanayapeleka chini kwa chini. Sajili nyingi zinaendeleza, sajili nyingi zinafanyika chini kwa chini pasina watu kujua, lakini za ndani kabisa kutoka na viongozi wa hapo katika kikosi hiko cha Young Africans unaambiwa kwamba tayari wachezaji 6 ambao wanatajwa kusajiliwa katika kikosi hiko cha Young Africans. Ni akina nani hao na majina ni yapi? Basi nikwambie undani wa taarifa hii tunayo hapa hapa. Endelea kubaki nasi kwa kuhakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe kwa wewe ambaye huja subscribe, lakini kama umeshakwisha kusubscribe sasa ni wakati wako kuhakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo, lakini usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua taarifa za michezo zinapatikana hapa hapa HNT Media, pasina kwenda kwingine kote. Basi utazipata hapa hapa ukitulia nasi. Kama mambo yanavyokwenda vile ambavyo inazungumzwa kwa sasa, ni wazi kuwa nyota na kiungo mshambuliaji wa Singida Black Star Jonathan Aruth Bada miaka 22 atatua Jangwani msimu ujao. Mbali na Bada, pia mshambuliaji wa Singida Black Star Jonathan Sowah na yeye yupo kwenye rada za mabingwa hao watetezi. Chanzo changu cha kuaminika kabisa kutoka ndani ya Yanga na cha karibu kabisa na uongozi wa klabu ya Yanga kimenieleza ni kweli mazungumzo ya kunasa saini ya kiungo huyo mshambuliaji na mshambuliaji katika hatua zipo katika hatua nzuri. Nafikiri mambo yakienda sawa, mazungumzo ya kunasa saini ya kiungo huyo yameanza na yapo katika hatua nzuri. Nafikiri kama mambo yataenda sawa, atakuwa sehemu ya kikosi chetu msimu ujao kama mchezaji wa ndani baada ya kubadilisha uraia, alisema mtoa taarifa huyo kutoka katika kikosi hiko cha Young Africans. Tumezingatia mambo mengi kutamani kuwa na mchezaji huyu, ni mmoja ya wachezaji walioonyesha uwezo mkubwa kwenye ligi yetu. Pia tunaamini tunaweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu katika kana na aina yake ya uchezaji, alisema mtoa taarifa huyo. Bada anamudu kucheza namba 8 na namba 10. Kutua kwake ndani ya kikosi hicho ni sehemu ya kuwa mbadala wa Stephane Aziz Ki ambaye anaondoka mwishoni mwa msimu huu. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimekuletea ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako kikosi hiko cha Young Africans. Lakini taarifa zinaonyesha kuwa Clement Mzize ataondoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Moja kati ya sehemu ambayo imetajwa kwamba mshambuliaji huyu ataenda kujiunga na klabu moja kutoka Ufaransa. Kutoka kwenye chanzo chetu cha kuaminika cha habari kutoka katika uongozi wa Young Africans kinaeleza kuwa mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Clement Mzize miaka 21 anatarajiwa kujiunga na klabu ya Olympique Lyon ya Ufaransa kwa mkataba wa miaka 4. Young Africans inahitaji kiasi cha shilingi bilioni 5.7 kutoka kwenye klabu ya Olympique Lyon inayomtaka Clement Mzize ili kukamilisha usajili huo. Endapo mambo yataenda sawa, basi Clement Mzize atacheza ligi 1 ya Ufaransa. Ikumbuke kwamba kama dili hili litakamilika na Olympique Lyon wakatoa kiasi hicho cha bilioni 5, basi katika kikosi cha Young Africans atakuwa ni mchezaji wa pili, atakuwa ni mchezaji wa kwanza kuuzwa mkwanja mrefu ukiachana na Fiston Kalala Mayele ambaye aliuzwa bilioni 2, basi huyu hapa atauzwa bilioni 5. Atakuwa ni mchezaji wa kwanza kuuzwa kwa kiasi kirefu cha fedha. Lakini pia kwa Stephane Aziz Ki kwenda Wydad Athletic Casablanca, inatajwa kwamba Imewekwa mezani bilioni 2.8 katika kumuuza Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwa wachezaji wawili tu hawa, Stephane Aziz Ki na Clement Mzize, kama dili lao litakaa sawa, basi tunaambiwa kwamba watapiga mkwanja mrefu sana. Yanga pia inafanya mambo yake ya usajili chini kwa chini kwa ajili ya msimu ujao. Hivyo baada ya kujihakikishia mapema tiketi ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na kwa sasa wakiongoza msimamo wa ligi na mapema kabisa tu inaanza kuboresha kikosi chake. Chanzo changu cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kinaniambia kuwa viongozi wameanza kufanya mazungumzo na kiungo mkabaji wa ASEC Mimosas Koimizo ambaye anacheza eneo la kiungo mkabaji, anatarajiwa kwenda kuchukua nafasi ya Khalid Aucho. Ikumbuke kwamba kiungo huyu ni kiungo mtegemewa katika kikosi hiko cha ASEC Mimosas na katika first 11 uwezo ukamkosa. Ni moja kati ya mzima moto ambaye anakiwasha vibaya mno na anahakikisha kwamba eneo lake linakuwa salama, na amekuwa akitajwa na vilabu tofauti tofauti, lakini kwa klabu kama Young Africans inaweza ikamudu dili hili na akawa sehemu ya kikosi cha wananchi. Kwa mujibu wa mkataba wa Aucho, aliongeza mwaka mmoja msimu uliopita. Mwisho wa msimu huu unamalizika na haijafahamika kama kuna mazungumzo yoyote ya pande zote mbili, huku taarifa zikibainisha kuwa hatakuwa na kikosi hicho msimu ujao. Hakuna mchezaji mbaya ambaye tumemtoa ASEC Mimosas. Ukiangalia timu yenye vipaji vikubwa, si unamuona Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Yao Kouassi Attohoula. Hivyo ni suala la muda kumalizana naye na kila mmoja atamuimba kiungo huyo mkabaji tangu ametua Aucho ambaye analituliza eneo hilo akicheza kwa ubora. Tumekuwa tukitafuta kupata mchezaji mwingine bora wa kumpa changamoto, lakini kwa huyu wa ASEC Mimosas tunaamini ataleta kitu cha tofauti. Kiungo huyo ni zao la Saint Etienne ya Ufaransa. Kama akitua Yanga atakuwa ni mchezaji wa nne kutoka ASEC Mimosas baada ya Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi Attohoula pamoja na Pacome Zouzoua. Basi unaambiwa kwamba Koimizo atakuwa ni mchezaji wa nne kujiunga na kikosi cha wananchi akitokea katika klabu hiyo ya ASEC Mimosas. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji hapo katika kikosi hicho cha ASEC Mimosas wanatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans kama Celestini Akwema, naye pia ni mchezaji ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Bana, Young Africans pia wako mbioni kukamilisha dili la kocha ambaye alikuwa anaifundisha klabu ya Al Ahly, kocha mwenye mataji mengi Maurice Kola ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Tayari mazungumzo na wakala wake yako yanaendelea na kinachosubiriwa tu ni kwamba msimu uanze ili watu waweze kumwaga mafedha na kuhakikisha kwamba kocha huyu anajiunga, anakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans katika msimu ujao. Rekodi za kocha huyu ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans ni pamoja na kuchukua kombe la Egypt Premier League ambapo amechukua mara mbili, Champions League akichukua mara mbili, Egypt Cup akichukua mara mbili, lakini Egypt Super Cup akichukua mara nne, FIFA International Club akichukua mara moja, na pia akiwa na medali ya CAF World Cup bronze medali ambayo anayo katika profaili yake. Ni moja kati ya rekodi za juu kabisa kwa kocha kama Marcel Koller ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans.